Jipende wewe kwanza, na pale utakapojipenda wewe ndio utaweza kupenda wengine. Lakini ikifikia mahala pale ambapo unafikiria lazima wewe uwe unapenda wengine zaidi, ndio hapo tunasikia maadhara ambayo hayafai kusikika. Na mimi nitaambia wanaume hivi, inapofika mahali pale umejua mimi huyu simtaki tena, huyu binti simtaki tena, sina haja naye, tafadhali toka polepole. Mapenzi hayakuambiwa ni contract ya maisha. Mahusiano yoyote ya binadamu yoyote, pale itakapofika ni basi, imeisha, imetosha. Lakini pale itakapofikia mahali kuwa watu mpaka wauane, wapigane, wapelekene huku na huku, huwa si mapenzi hayo, si mapenzi tena, hakuna mapenzi. Nitaambia wanawake siku zote, tafadhalini tokeni katika hayo mapenzi ambayo ni ya mahadhara. Hakuna kitu kinaitwa mapenzi. Umezaa mtoto hukuzaa, unacho hauna, tafadhali toka. Mauti hayafai yapatikaniwe kwa sababu ya mapenzi. I don't believe relationships should end in death. Hiyo nimekataa. Kata kata. Sijui watoka dini gani, sijui unawaamini nini, lakini mimi kwangu mimi hiyo nimekataa. No relationship should end in death. Hujazaliwa wewe uende ukafe kwa sababu ya uchungu ulioko nao, kwa sababu ya mapenzi. Ushaona bendera nyekundu zile ambazo tunaziita red flag, ni nini tena unangojea? Wataka nini? Maanake mimi sijaona mtu akipigiwa makofi, huyu alivumilia akauliwa. Kwa nini? Kwa nini uanze kuua watoto wako? Kwa sababu kama si huyu siwezi mimi. Nani alisema? Kuna kitabu gani cha dini ambacho kiliandika mahali kuwa uko hapo usundugwe mpaka kifo, uuliwe kwa sababu mahusiano yamekuzidi, yamekufika hapa? There is no price. Mtu atasema nitapatiwa shahada fulani nikivumilia, basi nikifa hapa katika haya mahusiano. Toka haraka.